Nimeirudia mara kadhaa. Na Samia Suluhu Hassan, make sure buffer hiyo ni tatizo umeiondoa kabisa. Samia Suluhu Hassan alisimama siku moja akasema, Kenya, nyinyi Gen Z wa Kenya mumeharibu nchi yenu, mnataka kuja kuharibu Tanzania. Mnakumbuka hiyo maneno? Na Samia Suluhu akasema pia, Tanzania is the only remaining country, peaceful country in the world. In the realm of the spirit, nikawa ninajiuliza, kama Samia anasema Gen Z wameharibu Kenya yao, swali langu ni je, Gen Z ya Tanzania inakwenda kujenga Tanzania? So let us pray for Tanzania, because kutakuwa na kitu inaitwa civil unrest. Civil. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 5. Ni tarehe 5. Mwezi wa ngapi? Wa 10. Mwezi wa 10. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 10. Let us pray for Tanzania. Hebu kila mmoja sema Shalom Tanzania. The reason why nasema Shalom Tanzania ni kwa sababu Tanzania sio ya Suluhu, ni ya Watanzania. Lakini Tanzania inaenda kuwa kwa breaking news. Mumeona kitu imefanyika Madagascar, imefanyika kule inaitwa wapi huko? Nepal. Kile kitu imefanyika Nepal. Hata ya Kenya ni afadhali. Kile kinakuja Tanzania, hata ya Kenya ni afadhali. So let us pray for Tanzania kwa sababu kunakuja kitu inaitwa revolution war. Revolution war. Na itasababisha civil unrest. Itasababisha civil unrest in the country, in the nation Tanzania. Na nikawaambia Watanzania sometimes here, msichekelee Kenya. Kwa sababu Waswahili, na nafikiri Waswahili ni wa huko kwao. Waswahili wa huko kwao walisema, ukiona mwenzako ananyolewa, basi kitie maji kichwa chako. Usimchekee, lakini tia maji kichwa chako. Bahati mzuri kwa neema ya Mungu, hata kama Kenya ilinyolewa, nywele ya Samson ilimea tena. So nikasema Tanzania msichekelee Kenya kwa hali